Kumjua mtume ni kunini? Ni kuieleza nini ama kuijua maisha yake na sira yake. Ni kitu ambacho ni muhimu kwetu sana, kwa sababu sisi hatuwezi tukampenda yule ambaye tusiyemjua. Kabla kwanza tufanye nini? Tumjue. Tukishamjua ndio itatupeleka tujue maisha yake, aliishi hivi, ndio itatupelekea sisi mapenzi yake kuingia ndani ya nini, ya nyoyo zetu.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
هي نويت رفع الحدث الأصغر.
ما الحدث الأصغر؟
Warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.
Wa alaikum salam. Wavakansie. Vacances alishaisha? Vacances naisha? Mimi sijauliza colonie de vacances, nauliza vacances inaisha. Lakini colonie de vacances inaisha. Manake mnataka rudia kwa nyumba muanze sasa kuona dessin animé asubuhi mpaka magharibi. Na mtaenda kufanya nini? Wewe utaenda kufanya nini? Jina yako nani? Simama. Niambie jina yako nani?
Yangu Ramadhani.
Nani?
Ramadhani.
Ramadhani nani? Ramadhani Ngoi. Colonie de vacances inaisha. Lakini vacances inaendelea. Sasa unaenda kunyumba utakuwa unafanya nini?
Naenda kunyumba nafanya muraja vile nilikuwa somaka juu nijue vyote.
Utafanya muraja ya venye ulikuwa unasoma hapa juu uvijue bien. Wewe Ramadhani, niambie hapo ulisomeshwa nini? Ramadhani, geukia wenzako, ndio sitaki kunigeukia mimi. Kuja hapa. Haya, geukia wenzako uambie.
Hapa inisomesha dini,
Ulisomeshwa dini?
nikajua adabu ya kuingia msikitini, adabu ya kuingia chooni, adabu ya kukunywa maji.
Aha. Aha. Ah. Ramadhani, kwanza uniangalie kidogo. Ulisomeshwa adabu ya kuingia chooni, adabu ya kuingia msikitini, adabu ya kunywa maji na adabu ya kula. Najua na adabu ya kulala. Najua umesomeshwa vingi. Lakini acha kwa hivi venye unaambia, geukia wanafunzi wako, wanafunzi wenzako, kisha unaambie unakunywaka maji namna gani?
Unakunywa maji kwa kuikaa, unakunywa mara tatu. Utaanza kunywa maji unasema bismillahi, unapomaliza unasema alhamdulillah.
Inshallah.
Na unakunywaka na megoshi. Unakunywaka na mkono gani, wa kushoto au?
Mkono wa kulia.
Ah, sasa mi napendaka na megoshi. Unaona?
Makosa.
Mashallah.
Mashaallah. Uko na resume? Uko na resume. Ndio unasema ukarudi utakuwa unafanya mraja. Hiyo ni fikra nzuri sana. Hebu nisalimie basi. Hiyo ndo adabu ya kunywa maji. Basi rudi ukae, nashukuru. Nani mwenye akarudia après colonie atakuwa anaona dessin animé? Sheri, jina lako nani? Nuriati. Lakini hautaki kuona dessin animé mpakani. Juu ya nini? Kia niambia kuja. Kuja niambie. Niambie polepole wengine wasisikie. Niambie mie tu. Ni secret yetu mie na wewe. Juu nini utaona dessin animé? Salimia. Haya. Ah, tumeshaongea na Nuriati. Nyie wote mnasoma Kizungu. Wakati mnamaliza kufanya maexamen wanawaproclame. Mnarudia kunyumba mnatupa makae. Mnaziweka juu ya nini? Ah, Nuriati wewe ushanijibia. Nani mwingine atanijibia? Na wewe uko mkubwa, mimi nataka mtoto. Mimi nataka mdogo sana. Mnawekeka makae juu ya nini? Hata kama mnaziharibu lakini wazazi wanawaambia mziweke juu ya nini? Ah, Nuriati sema sasa. Wengine wanaogopa sasa. Niambie wewe ushakuwa rafiki yangu. Ai. Mtakuwa mnazitumikisha nini? Mtakuwa mnafanya repetition au revision ya vile venye mlisomaka juu msivisahau, na kama mko na wadogo wenye wanaingia mklase yenu, kama ulikuwa wewe mu deuxième, mdogo yako alikuwa mu premier, wewe unaingia mu troisième, ule mdogo yako mwenye alikuwa mu premier sana ingia mu troisième, atakuwa anatumia hiyo kae yako kama moniteur. Na ndio usia mlisikia Sheikh Hassan ustadh anawaambia msitupe Mtakuwa mnarudilia. Na mimi nafurahi Nuriat anasema atakuwa anarudilia na Ramadhani anasema atakuwa anarudilia, na ikue kwenu nyie wote. Naona Ustadhi Abdul Aziz iko na list.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam.
Msikia Ustazi amesema naye anahitaji asikilize na nini ndio mlisoma hapa katika Colonnie de Vacance, na nyinyi mje hapa mfundishe, atakuwa iko na waenregistre, kisha après atawapatia ma resultat.
Lakini mimi na register kwanza juu na mimi nijue. Juu wewe walisema mimi basi mimi nilisomaka na nyie. Mimi sijue, maana nitakuwa niko na watirishie kadogo kadogo, kisha nyuma tutawapatia resultat inshallah.
Ndio.
Mzee ndo atawapa resultat juu wazee nyuma anajua vya mingi. Na mnaona mie sijasomaka sijui vya mingi, mimi mtanijulisha tu.
Tunaanza na group ya kwanza, Amid Medi Ahmedi Amir na Jibril Lambia.
Msimame hapa na wewe hapa. Sasa muangie wawili.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa haluka?
Ana bikhairi alhamdulillah.
Masmuka?
Ismi Jibril wa anta masmuk?
Wa ana ismi Ahmad. Aina taskunu?
Askunu fi Himbi.
Min aina jita?
Jitu min albayt.
Ila aina tadhhabu?
Azhabu ila almadrasati.
Viarabu vyenu ni vya tro. Mimi mpaka mimi mmeshanipoteza sana. Mimi nasikia vya maskunu, vya mahindi, vya madrasa. Sasa mimi nitajuaje? Mungu, kama mko mnanidanganya nitajuaje? Mko mnaongea nini?
Tu naongea, mimi namsalimia, naye anisalimia.
Aha. Mhm. Mhm.
Mimi namuuliza vipi hali yake, ananiambia.
Mhm.
Mimi namuuliza vipi hali, ananiambia alhamdulillah.
Mm.
Kisha mimi namuuliza jina lake, ananiambia ismi Jibril. Naye ananiuliza jina langu.
Usiniambie vyote. Ile saa mimi nilisikia juu na mimi naishi Himbi.
Naam.
Saa alisema Himbi, mimi naogopa kama bombe itaanguka Himbi, kama watafunga watu wa Himbi. Ilikuwa juu ya nini?
Ile ni ilikuwa aina
Alisema ulisema
askunu.
Askunu fi Himbi.
ndio kusema nini?
Ndio kusema kati yangu ni Himbi.
Ah, unaishi Himbi. Ah, maanake na mimi mtu akaniuliza kwetu ni wapi, nitakuwa namwambia askunu fi Himbi.
Naam.
Ya pili yenye mlisoma ni nini? Niko na kopia na mimi nitajua kadogo kadogo.
Ya pili tulisoma ni maana ya Kiislamu mu Kiarabu.
Ah, maana ya Uislamu mkiarabu ndio maana yake nini?
Naam. Ma al-Islam.
Huwa dinu allazi ba'atha Allahu bihi Sayyidina Muhammadan sallallahu alaihi wasallam lihidayati nas wa saadatihim.
Sallallahu alayhi wasallam.
Arkanul Islam.
Arkanu al-Islam khamsatu. Al-awwal shahadatu an la ilaha illa Allah wa anna Muhammadan rasulullah.
Sallallahu alayhi wasallam.
Athani iqamu salat. Athalith ita'u zakah. Arabi' sawmu Ramadan. Alkhamis hijjul bait almustati'.
Manake Colonnie de Vacance imewapa kitu kikubwa sana, imewafanya mjui dini, msiwaperokee hizi vitu, msivibloke.
Naam. Naam.
Sio tu kuvibloke, lakini muvifahamu. Sawa? Alhamdulillah, tunashukuru sana. Asante. Mwalimu, kuna wengine
Kuna wengine ambao wanataka kuja kusomea hii Arkanul Islam kwa Kiswahili na wanakupatia tafsiri ya Mal Islam kwa Kiswahili na wanakupatia nguzo za Uislamu kwa Kiswahili. Ndio.
manake hawa wanaijua Kiarabu tu au wanajua na Kiswahili chake?
Hao wameshasoma Kiswahili chake, baadaye ndio tukawafundisha Kiarabu chake.
Alhamdulillah. Sisi tunasoma, mimi naendelea kusoma tu.
Basi tunaita Nuriat Amir na Audrey.
Hivyo hivyo mnaangaliana nyie wawili, tujali sie ni kama hatupo kabisa. Alafu ujikaze juu tupate song, unaweka mikro juu. Alafu na wewe jongea na utengeze hijabu yako pareji.
Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Kaifa haluki?
Ana bilkhair alhamdulillah.
Ma anti?
Ana tilmizat.
Ma ismuka?
Ismi Johari binti Hemed. Wa anta ma ismuki?
Wa ana ismi Nuriat.
Shukran.
Afwan.
Ila liqa.
Wa ila liqa.
Alhamdulillah. Hivi mlikuwa mnasema njoo nini? Na mimi nivijue. Juu kama mnanidanganya nitajua haya.
Wake tunasema asalamu alaikum.
Nikusalimiana. Ile sio wote tunavijua na mwalitoa salamu, mwalitoa shahada jana navijua.
Msalimiana.
Vile hayo usiniambia hata tuendelee.
Kaifa haluki? Ni aje? Uko je?
Ah, wewe unajua Kiswahili kia bien, haiko kia dego. Twende. Wewe uko bien.
Anati khairi alhamdulillah. Niko bien. Na, uko nani? Uko nani? Niko mwanafunzi. Jina lako nani? Jina langu ni Noriat.
Anasema jina lake.
Jina nasema jina.
Maanake na nyewe mlikuwa tu mnafanya maconversation pale. Maanake ni kusema hata mkitoka hapa nyewe wawili mkikutana mbarabara, mtakuwa mnasema Kiswahili, Francais au Kiarabu.
Tukasema Kiarabu kwa kusalimiana, asha na sasa tunaanza ongea, tunaongea lugha yenye tunazoea.
Hiyo mnazoea sana. Inshallah. Sasa juu mko wewe mnasema Kiarabu tu kote kwenye mnakutana elfo nini?
Il faut kunani kusoma dini.
Ilfo kusoma dini. Maanake sasa muambie wazazi kama colonie de vacances alhamdulillah, lakini haitoshe ila mtarudi kumasomo wakati mwingine pawe masomo yatawafanya mnaongea Kiarabu kizuri, si vile?
Ndio.
Mko na nini nyingine yenye mlisoma yenye mnataka tuonesha sasa hii? Mwalimu aliniambia aseme mtatuonesha arkanul islami mu Kiswahili sasa. Juu wale walisha tukwambia mkiarabu. Yenyewe mtuambie mkiswahili tuone kama mwanze tena tusikie.
Uislamu ni nini?
Uislamu ni dini ambayo Mwenyezi Mungu alimtuma naye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa ajili ya kuongoza watu, kuwatoa mugiza na kuwapeleka katika nuru ya uongofu.
Ni ngapi nguzo za Uislamu?
Nguzo za Uislamu ni tano. Ya kwanza shahada mbili, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Na nguzo ya pili ni nani? Kusimamisha swala. Nguzo ya tatu kutoa zaka. Nguzo ya nne kufunga mwezi wa Ramadhani, na nguzo ya tano kwenda hija. Nini maana ya la ilaha illa Allah?
Ni kukiri na kushuhudia kwa kutamka kuwa hapana mola apasaye kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu muumbaji ambaye hana mshirika katika uungu wake.
Nini maana wa anna Muhammadan rasulullah?
Ni kukiri na kushuhudia kwa kutamka kuwa hakika Muhammad ni mtumwa wa Mwenyezi Mungu. Mungu alimtuma kwa viumbe vyote na kumwamini kwa yote yaliyotokanacho kuja kwa Mungu na kumtii kwa yote anayotuamrisha na kujizuia kwa yote anayotukataza.
Mashaallah. Hapa mimi sina besoin mniexplique. Sina besoin mniexplique juu ni Kiswahili na mimi nasikia Kiswahili bien, tena ni Kiswahili cha dego hapa ni sawa. Allah yenyewe mlisoma sana. Hivi yenyewe mko mnajua hivi, mko mnanionyesha kama mwe mlisoma akida na mlisoma lugha. Hizi kuru mbili nyewe mnazisoma 2 semaines. La colonie imefanya 3 semaines. Mimi nilisoma kama miaka 10. Unaenda kwa masomo mna kure ya lugha, mkaenda kwa masomo mna kure ya akida, mkaenda kwa masomo mna kure ya lugha, mnaenda kwa masomo kure ya akida. Miaka 10 mwewe mnavijua mtrust man. Na mimi mwaka kesho nitakuwa. Unaona yule ya kwetu nakawaka hivi hapa ni ya mbio mbio. Nashukuru sana, alhamdulillah. Mwenyezi Mungu akubariki na awajongeze sana na kupenda dini na mprofite. Manake colonie de vacances isiwe tu muda wa dessin animé na television na mambo mengine, lakini iwe pia muda wa nyinyi kujikaribisha na dini yenu kama hivyo mlijikaribisha, na isibaki ya vacances. Hata wakati wa masomo pitia tena note zako, na kama hamna mwalimu wa madrasa kunyumba, mwambie mzazi akuandikishe kwa madrasa yoyote ili ujue dini. Asalamu alaykum. Asante sana na felicitation.
Isa na Ryan.
Muone kwa Saiduna Isa hapa, Saida Rayana hapa. Watatu ni nani?
Hawa ndio wata group ya tatu sasa hii.
Grupu ya tatu.
Ah, grupe ya tatu. Ah, ni wawili grupe ya tatu. Alhamdulillah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa haluk?
Ana bikhair alhamdulillah.
Ma anta?
Ana tilmizat.
Ma ismuki?
Ismi Rayan Muhammad wa anta ma ismuki?
Wa ana ismi Isa bin Ahmed.
Shukran.
Afwan.
Ila lika.
Wa ila liqa.
Tena nyewe mnalisema mbio mbio. Maana hata mwenye alikuwa anatishia hawezi kusikia.
Ulifaidika nini katika koloni?
Mu colonie de vacances nilifaidika sifa za mitume na vitabu vyenye Mwenyezi Mungu Aliteremsha.
Unaweza nipatia briefing kidogo?
Selon sifa za mitume tulisema gisi wa mitume wote ni wanabii na wanabii hawako wa mitume. Tukisema wanabii hawana nombre précise, mais wa mitume ni wa 315, wanatoa ndani ya Qur'an ni wa 25.
Unaweza citer hata wa 10?
Wa kwanza
10. Aha.
Adam, Idris, Nuh, Hud, Zakari, Ayub, Yusuf, Yahya, Isa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Bien. Takbir.
Allahu Akbar.
Mnaviweza bien, mnataka
Ataweza zote ya kupatia hata wengine wanahifadhi zote ya 25.
wote nani mwanawajua wote 25? Zamda intimidation. Mnajua zingine? Muendelee, muendelee.
Ulifaidika tena nini katika koloni?
Nifaidika na vile vitabu vya Mwenyezi Mungu aliteremsha. Tukisema ya kwanza ilikuwa Taurat ilishuka na Nabii Allah Musa, nyingine ilikuwa Zaburi ilishuka na Nabii Allah Daud, ya tatu ilikuwa Injili ilishuka na Nabii Allah Isa, na mwisho ilikuwa Quran ilishuka na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisema kitabu tukufu na Mungu anaprotéger sana ni ilikuwa Quran, njuu haya changer na hayabadilika.
Kitabu chenye Mungu aliprotege na hakijabadilikaka ni Qur'ani. Unajua kwa nini? Nani anajua kwa nini Qur'ani haibadiliki? Kwa nini Qur'ani iko protege sana kuliko vitabu vyote? Muda wewe sitaki kula cha haya, sema basi. Nilikuwa nakuchukia unatia mkono juu sana, sema sasa.
Kwa sababu Qur'ani iko maneno ya Mwenyezi Mungu, maneno ya uzito sana. Hata nani, hata malugha zote zikikia zote ziinterprète, hakuna mwenye anaweza iinterprète. Par rapport ya lettre mtu aliandika na mikono, unaweza anza iandika hapa, wa mwisho atakuwa na phrase mbili au 10 phrase. Mais Qur'ani yeye haiwezi badilika.
Alhamdulillah. Ni moja ya jibu, lakini sio ndio jibu lenye mimi nataka. Sawa vile na wewe basi vile.
Qur'ani ilishuka kwa
Wala kutangulia vile. Kuna retari ya tu. Enda tu vile.
Mtume.
Ndio maana iko protege. Alhamdulillah. Maana juu ilishuka kwa Mtume Muhammad ndio maana iko protege. Hiyo ni pia jibu hilo tena vizuri, lakini haiko ndio lenye mimi nataka. Kama umeona jibu lenye mimi nataka, mwatakuwa na jibu lenye mimi nataka, nampa kishale changu hiki.
Je pense ni Qur'ani ndio ina abolir zile zingine zote. Qur'ani kwa ile maneno ile vitabu.
Ina nasikhu vile vitabu vyenye vilitangulia, ina abolir vile vitabu vyenye vilitangulia. Ni jibu nzuri, lakini sio ndio lenye mimi nataka. Yote wewe sasa. Kishale kingali anje. Wewe mwenye anaweza nampa kishale hiki hiki. Naam. Wa alaykum salaam.
Qur'ani haijawahi badilika kwa ajili ni muujiza wa Mtume Muhammad
Sallallahu. Ni jibu nzuri, lakini sio ndio lenye mimi nataka. Mnakosa kishale nyote. Sasa mwache niwapatie jibu langu lenye mimi nilikuwa nataka. Na ndio lenye mimi nataka mlifanyie kazi. Qur'ani ni maneno ya Mwenyezi Mungu, hakuna kiumbe anaweza kuichezea. Ndio kweli. Qur'ani imekuja kuaboliri zile sharia za mbele, ndio kweli. Lakini hii ndio jibu yangu niko nawapatia. Qur'ani ni muujiza wa Mwenyezi Mungu kwa Mtume Muhammad, ndio kweli, haiwezi kuwa pirate. Qur'ani iko protege juu imepewa mtume wa mwisho, manake hakuna mtume mwingine atakuja kuitengeneza ikiharibika, ndio kweli. Lakini neno moja mlisahau, Qur'ani ndo kitabu pekee yake Mwenyezi Mungu amejalia kuna wanadamu wanakihifadhi. Manake hata mkachoma maimprimerie yote ya duniani, tukamleta hafidhu hapa, huyu atatupa ya Warshi, huyu atatupa ya Hafsi, huyu atatupa ya Zamakhshari, yule tunapata Qur'ani nyingine. Nashukuru sana ninyi mmesoma fiqhi na mkasoma akida na mkasoma lugha kwa mida midogo sana, wakati sisi tumesoma hii kwa siku nyingi sana. Mwenyezi Mungu akubariki.
Amin.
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 Félicitations. Tunaita Tunaita grupi ya ine, grupi ya ine ya Zamda na Zainab.
Zamda huyu huyu.
Nao watakuja kuelezea yenye walisikia hizi siku.
Huyu Zamda mwache niwe na mtrouble sana, ni mtoto wangu, ndio maana niko na mtrouble. Juku nyumba hanionyeshake hivi, sasa ndio nataka nilione hapa kama anajijua.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kaifa haluki?
Ana bikhairi alhamdulillah.
Man anti?
Ana tilmidhati.
Ma ismuki?
Ismi Zamda. Wa anti ma ismuki?
Wa ana ismi Zainab.
Zainab, nikopenda nikuulize ili wengine nao wafaidike. Yeshe tulifaidika. Tulisoma maadabu na adabu ni za mingi. Tunaweza faidika na adabu ya mzazi?
Ndio, naweza faidika. Nisitelee nazo.
Ndio.
Ya kwanza ni kuheshimu wazazi wote mbili. Usiwakosee wazazi. Tafuta maneno yenyewe unapaswa ongea na wazazi. Usifanye kitu baya ukamshirikisha Mwenyezi Mungu.
Na ingine tuko hapa shibote tuko ba mingi. Tuko besoin tujue adabu ya kuishi na ndugu.
Adabu ya kuishi na ndugu ni kumpenda ndugu yako jinsi unajipenda wewe mwenyewe. Ndugu yako akikuomba msaada umsaidie, usimtaje ndugu yako kwa ubaya. Zamda, nimesikia umesoma sifa za Mwenyezi Mungu ni nani?
Mwenyezi Mungu sifa zake ni za mingi. Tukianza hata leo mpaka siku tutanani hatutazimalizaka. Sasa ndasema tu za kidogo juu ni za mingi. Na ya kwanza tunaweza anzia yako, Mwenyezi Mungu hana mshirika katika uungu wake, iko le seul unique.
Kule na français kidogo. Haya, twende.
Mwenyezi Mungu hakuzaa wala hakuzaliwa.
Haya, Mwenyezi Mungu anasikia?
Ndiyo, Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia, ni mwenye kujibu, ni mwenye kuona. Usikuwa nafaa kitu tunaweza sema Mwenyezi Mungu haikuwa kuona, shia tutakuona, mimi Mwenyezi Mungu atakuona. Na Mwenyezi Mungu ni mkarimu.
Shukrani.
Afwan. Wa ila liqa.
Alhamdulillah. Kuna wengine wenye anakuja kutu
Kunabaki grupu ya mtu mmoja.
Kuna baki mtu mmoja.
Yusuf, na wewe ungepita uelezee mambo gani ulifaidika katika hii colonie de vacances.
Yusuf umesota kishani.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wabarakatuh.
Katika hizi siku za colonie de vacances nimefaidika mambo mengi. Kuna sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuna sifa za Mwenyezi Mungu na kuna kusoma Qur'ani, tuliongezea sura tatu tatu kwa ambao sisi tulianza depuis mwanzo insha Allah, na tumesoma fikhi. Mimi kwenda anzia ndaanza soma sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam maana yake ni historia yake mwanzo. Taanzia mwanzo, tazungumzia kidogo kidogo, tuwezi maliza saa hizi. Ya kwanza, Mtume Muhammad alikuwa ndani ya tumbo ya mama Amina na baba yake alikuwa Abdallah. Alhamdulillah.
Ndio hiyo hiyo moja. Abdullah, Abdallah, Abdullah, ni sawa.
Naam. Baba yake alikufa na mtume iko ndani ya tumbo ya mamake Amina, na mtume akingali tumboni ya mamake. Alipozaliwa alifaa miaka 6, mamake naye akafariki, akalewa na tate yake jinake Abdullah Muttalib. Na alipokufa naye na iko na miaka 8, alikamatiwa na babake mdogo Abu Talib. Alipokamatiwa na babake mdogo akaanza fanya commerce, maisha ya kuuzisha, ya kufanya commerce, ya kujidemenager. Akafaa voyage ya mara kwanza yeye na babake mdogo Abu Talib wakaenda Sham au Siri. Alifaa ile voyage ya kwanza na iko na 12 ans. Alipoenda kule kulikuwa na padiri mmoja alikuwa na histoire ke pale kutafika mtume Donc alikuwa naisoma historia yake déjà ilikuwa ishakuwa mu vitabu vya wapadiri na wanani wa juif. Wa juif ilikuwa permis make balikuwa obligé wa bamwatake. Sasa na ule padiri alikuwa anajua akiwatatake ye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoanza safari yake ye na babake mdogo, ye padiri alikuwa na nguo ya kuwatafikia juu alikuwa anajua vyote, alikuwa kwa atafikia kwa taikala na mwenye atamuleta njoo akuwa anajua tu. Sasa alipofika katika mji wa Sham, ule padiri alikuwa na wangoya, akaona watu wanatoka nchi fulani wanaenda Sham kuuza vitu ya kwenda uzisha. Padiri alikuwa anasoma kama sasa vile donc ku kitabu alikuwa anasoma, akaanza ona jinsi watu wanafika wanaikala, akasema iko sasa njo ndani ya ikundi mtatoka Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipoona vile juu kulikuwa watu wengi, akafanya su forme ya mwaliko, akawalika wote ndani ya nyumba yake, akafanya seremoni tu juu alokalize tu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na kumlokalize ilikuwa principe yake ni kumulinda, amuepushe na wale wa juif wamkimbize, basi mfe vitu vibaya. Alipofanya jua ayue mtume, juu alikuwa anajua miaka yake atafika pale fasi gani. Sasa akafaa sistemu ya kuangusha kitu kwa ajili ya kuambia watoto walogote. Alipoangusha kitu akasema alogote, juu mtume alikuwa na sinya hapa ya utume. Ilikuwa sasa vile sinya ya donc sinya tu ya mtume alikuwa nayo, ilikuwa na mwale kitabu. Alipoangusha ile kitu akaambia mtoto nilogote ile. Alipologota akaona ile nguo ikashuka kidogo, akaona ile sinya, akasema huyo Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alipomwona hivyo akaambia umekuja na nani? Akimuonesha kidole babangu mdogo ule. Alipoita ule babake mdogo pembeni, akaongea naye akamwambia, bwana, kimiza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, huyu ni mtume wa Mwenyezi Mungu na kuko watu wa Juif wanakuwa mwatake, mkimize mbio pale pale. Kwanza historia yake ikiendelea tena, tunaenda kusia kwa historia ya pili, na alipoeneza 25 akafaa voyage yake yeye peke kwenda Sham. Alipoenda na miaka ya 25 na anatumikia Bibi Khadija. Njo Khadija alipokuwa alikuwa anafanyia kazi, donc Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanyia kazi Bibi Khadija. Bibi Khadija sasa alikuwa naona Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa na charme ya kuuzisha mavitu, alikuwa na charme. Bibi Khadija akaanza akasikia haya ya kumwambia ke na kupenda, akaata mtu tu katika wafanyakazi, akaambia Mtume, akaenda mwambia uende kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam umwambie, mpropose ke anioe, mimi nampenda. Pale pale Mtume Muhammad ndio mara kwanza akamoa Bibi Khadija katika miaka ya 25. Maisha yao ikaendelea vile na vile. Alipoeneza 40 hasa njo muda wake wa kupata utume ukamfikia. Alipata utume vipi? Ndio tusikilize sasa insha Allah. Alikuwa anaenda katika mlima wa Kaf kufanya ibada, malaika Jibril alayhi salam akamkujia akamwambia, ewe Muhammad, mimi ni malaika wa Mwenyezi Mungu na wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Mtume akashtuka kwanza. Sasa yeye malaika Jibril alayhi salam akamwambia soma, soma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Akamsomea aya tano ziko katika Qur'an, katika Suratul Alaq. Na msijehifadhi ile sura, msamee, mchukulie tu inshallah.
Utahifadhi inshallah.
Inshallah. Na akamsomea ile aya tano za mwanzo za Suratul Alaq. Pale pale mtume akashtuka kwanza, akujiamini kwanza. Donc pale kwanza ndio tunaishia leo. Katika ingine koloni tutaendelesha inshallah. Ni mengi kabisa maisha ya mtume na ni nzuri inshallah. Yeah.
Asante. Wallahi maisha ya mtume.
Naam.
Mimi nina shekhe wangu, Mungu amrehemu, alikuwa anasema mtume haongelewaki,
Naam.
lakini mtume anajaribiwa kuongelewa. Kila mtu anajaribu kuongea, hapana wewe, hapana sisi, hapana walimu zetu, hata maswahaba hawakuongeaka mtume.
Kila mtu alikuwa anajaribu kuongea kile chenye ameona, chenye amesikia, chenye ameweza, sababu maisha ya mtume ni tangu Mungu hajaumba dunia na mpaka sasa, kila kitu ni maisha yake, kila kitu kiko kwenye sira.
Naam. Naam.
Kwa hiyo hii yenye umefanya ni parti kubwa ya sira yenye inaweza ikaongelewa miaka 10, kila saa wewe unaiongea mu moins de 10 minutes. Alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akulipe kila la kheri.
Amin.
Kumjua mtume itakufanya umpende.
Naam.
Kumpenda mtume ndio itakufanya unakuwa Muislamu.
Naam.
Watu wengi waliritadi katika Uislamu kwa sababu waliambiwa mtume wenu hakufanyaka miracle hata moya. Huyu Yesu alikuwa anafufua, anaenda huko. Lakini wewe moja kwa moja umeshajua mtume kwa 3 semaines ya colonie de vacances. Haya ambayo nayajua ni makubwa. Kwa hiyo ulivyosema colonie de vacances ijayo utaendelesha, basi nitataka colonie de vacances ijayo nitakapokuja uniendeleshee maisha ya mtume mpaka kwenye utamalizia hiyo colonie de vacances tena.
Naam.
Na unavyoahidi utahifadhi Suratul Alaq, basi colonie de vacances itakayokuja wewe utatusomea Suratul Alaq inshallah.
Inshallah.
Tena hapana zile aya 5 tu, Suratul Alaq mzima.
Sawa sawa Sheikh.
Juu na mimi siijue. Sasa kama unifundisha nitaijuaje? Si vile je?
Naam.
Mashaallah, alhamdulillah, khair.
Amin.
Takbir.
Allahu akbar.